Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi, Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili katika hali nyepesi sana. Tumezungumzia sentensi zinazoanza na kitendo na jina, halafu tukazungumzia sentensi zinazoanza na kitendo, na tukasema sentensi zinazoanza na kitendo, kuna kitendo kilichopita, kuna kitendo kilichopo, kuna kitendo cha amri. Katika lugha ya Kiarabu hakuna kitendo kinachokuja, hamna, isipokuwa kuna vitu ambavyo kwamba vinaingia kile kitendo. Kikishaingia hivyo vitu, maana yake inakuwa ni nini? Kile kitendo kinaonyesha kwamba ni kitendo kinachokuja. Na kitendo kinachokuja unakijua vipi? Kuna herufi sin, sini, maana yake sin hii, sin au saufa, sin au saufa. Hii sin tunavyoiona hii na saufa, hii ndio inaingia katika kitendo, na kitendo yenyewe kiwe ni cha mudhari, maanake ni kitendo ambacho kwamba kwa muda huu. Kwa mfano tukisema, mfano mimi nataka kusema nitakaa, nitakaa, jalasa alikaa, ajlisu nakaa, lakini nitakaa. Kwa mfano, au mfano pengine labda mtu anatumwa, lakini anasema nitaenda. Manake vipi utasema kwamba nitakwenda na vipi utasema kwamba nitakaa? Kwa vipi? Maana hicho ndicho ninachokusudia muda huu kukizungumza. Sini inatumika lakini kwa muda ule ule, yani nitakwenda lakini baadaye kidogo, nitakwenda yani baadaye kidogo, yani baadaye kidogo tu, lakini saufa nitakwenda kwa muda mrefu unaokuja. Nitakwenda. Kushaona? Kwa hiyo hii inakuwa kwa mfano ukisema hivi dhahaba, alikwenda, mfano tu ndo ule ule wa kitendo cha dhahaba. Dhahaba manake alikwenda. Dhahaba, dhahaba alikwenda. Ukitaka kusema nitakwenda unasema vipi? Saadhhabu. Saadhhabu manake nitakwenda. Saadhhabu, saadhhabu, nitakwenda baadaye, yani nitakwenda. Au saufa adhhabu, saufa adhhabu, saufa adhhabu manake nitakwenda, lakini inawezekana pengine labda inawezekana baada ya wiki, baada ya mwezi. Saufa, saufa inatumika kwa muda mrefu ambao kwamba unakuja, lakini sin inatumika kwa muda mfupi uliopo. Kwa hiyo mada yetu ya leo tunazungumzia nini? Tunazungumzia kitendo kijacho na nyakati. Kwa hiyo hichi ndo kitendo kinachokuja, saadhhabu au saufa adhhabu. Huu mfano wa dhahaba, chukua vitendo vyote katika lugha ya Kiarabu, ingiza. Ukitaka kusema nitakwenda, nitapiga, nitafanya, nitakaa, yani chochote kile, we tia sin au saufa. Ikiwa ni kitendo ambacho kwamba utakifanya baadaye kidogo, baada ya masaa mawili, baada ya pengine labda baadaye kidogo, basi tumia sin. Ikiwa ni kitendo ambacho kwamba utakifanya muda mrefu ambao kwamba unaokuja, basi tumia saufa. Yeah. Kwa hiyo sasa tunaangalia katika nyakati. Vipi utasema juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, asubuhi, jioni. Hizi ni nyakati zetu ambapo kwamba tunakuta kwamba ams, ams au al-ams, wewe tu ams jana, ams jana, al-yawm leo, al-yawm leo, al-yawm leo, ghadan kesho, ghadan kesho, baada ghadin, baada ghadin maana yake kesho kutwa, baada ghadin kesho kutwa, qabla ams juzi, qabla ams juzi, qabla ams au baada ams manake juzi. Lailan, lailan manake ni usiku, lailan usiku, naharan mchana, usiku na mchana, lailan wa naharan usiku na mchana. Sabahan asubuhi, masaan jioni, sabahan wa masaan asubuhi na jioni. Yaumun siku. Kuna tofauti baina ukisema al-yaum, al-yaum manake leo, ukisema yaum manake siku. Yaum siku, yaumu thulatha siku ya, yani unasema kama hivyo. Kwa hiyo yaum manake ni siku, al-yaum manake ni leo. Usbu'un, usbu'un manake ni wiki, usbu'un manake ni wiki. Shahrun mwezi, shahrun mwezi ule, mwezi ule January, February, March, mwezi ule siku 30. Sanatun au amun, sanatun ni mwaka, Lakini kuna tofauti baina ya sanatun na amun. Sanatun katika lugha ya Kiarabu kiundani, na kushukua kidogo ili uangalie. Sanatun kwa lugha ya Kiarabu manake ni mwaka, lakini mwaka ambao kwamba kama ni mwaka ulio na majanga, manake ulio na mashaka ndani yake. Kwa mfano kama vile mwaka wa corona kwa mfano, au pengine labda mwaka ambao kwamba umekumbwa na janga fulani. Kwa hiyo ule unaitwa sana. Lakini amun ni mwaka ambao kwamba uliokuwa mzuri, yani una mwaka ulio na baraka, ulio na mambo mazuri ndani yake. Kwa hiyo hichi ni kipindi chetu cha muda huu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunataka kukufahamisha wewe lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu katika hali ambayo kwamba utaielewa itakuwa ni wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.